Akizungumza na ZBC kwa niaba ya wananchi wa kijiji hicho, Ramazani Yusuf amesema kujengwa kwa kituo hicho kitaondosha usumbufu wa kuzifuata huduma za afya, hasa anapotokea mama wajawazito wakati wanapotaka kujifungua. Ndugu Yusuf ametoa pongezi hizo baada ya uongozi wa serikali ya mkoa wa Kaskazini Pemba kutembelea na kukagua eneo ambalo linatarajiwa kujengwa kituo hicho katika kijiji cha Kipangani wilaya ya Micheweni.
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu kutujalia kupitisha hichi kitu cha ujengaji wa hospitali Kiuyu Kipangani. Jambo la pili vile vile ni kumshukuru rais wetu na viongozi wa juu kuweza kuwapa hikima wakaweza kukumbuka kijiji chetu cha Kiuyu Kipangani. Kwa kuzidisha shukrani zaidi, tuna shida zaidi hususa ya barabara, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kupitia barabara. Kama itakuwa hakuna barabara, huduma hata za kutoka madokta wakaja kupitisha mambo ya tiba itakuwa ni ngumu.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Kaskazini Pemba, Ahmed Khalid Abdallah, amesema ujenzi wa kituo hicho utakuwa ni mkombozi kwa wananchi wa eneo hilo, kwani kituo cha afya kilichopo sasa hakitoshelezi na mahitaji ya utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wa eneo hilo.
Ukifika pale ukiona nyumba ya daktari unaikuta kwamba iko vizuri, lakini kituo chetu hakiko katika hali duni kabisa. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa maamuzi haya ya kuona kwamba Kiuyu Kipangani sasa tunakuja kujengewa kituo cha daraja la pili ambalo kwa kweli kituo hichi kitaendana na wakati kwa huduma za afya kwa wananchi wetu.
Awali mkuu wa wilaya ya Micheweni Salama Mbaruku Hatibu na afisa mdhamini Wizara ya Afya Bakari Ali Bakari wameiomba halmashauri ya wilaya ya Micheweni kusimamia upimaji wa eneo hilo ili maeneo yatakayobakia yatumike kwa shughuli nyingine za kijamii.
Msingi wakati eneo lipo, mimi nahisi tuwaruhusu muendelee huku, lakini na kule Wizara ya Elimu tuiachie iendelee na utaratibu wake.
Raya Ahmada, ZBC.